Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ndugu zangu, leo tumekutana hapa kuja kushuhudia kazi nyingine kubwa ya mgodi wetu wa GGM. Ziko nukuu kadhaa ningependa kuanza nazo ambazo ningependa vijana mnaokwenda kushiriki kwenye programu hii ya mafunzo muweze kunisikiliza vizuri, lakini na wadau wote tulioko ndani tuweze kuzisikiliza vizuri, kwa sababu kitu hiki ni kikubwa ambacho kinafanyika siku ya leo. Iko nukuu ya Kiswahili kabisa inayosema, ni aheri mtu anayekupa nyavu ili uende ukavue samaki kuliko anayekupatia samaki. Ukipewa samaki utawala katika mlo mmoja wataisha, lakini ukipewa nyavu za kuvulia samaki na ujuzi wa kuvua samaki utakuwa na uhakika wa kula samaki maisha yako yote. Wanachokifanya GGML leo, wanaanzisha safari ya kuwapatieni ujuzi wa kwenda ziwani kuvua samaki na kuwapatia nyavu za kwenda kuvua samaki ili mwe mna uhakika wa kupata chakula endelevu. Hongereni sana GGM na hongereni sana vijana mliopata nafasi hii. Lakini upo msemo mwingine kwa lugha ya Kiingereza unaosema always money comes and goes but morality comes and grows. Sasa ukianza kutafsiri morality na ukianza kutafsiri the moral values, one of the key elements kwenye moral values ni pamoja na elimu. Leo hii GGML inatuthibitishia msemo usemao always money comes and goes but morality comes and grows. Wanaamini ya kwamba ujuzi mnaokwenda kuupata katika kipindi cha mwaka mmoja kitawafanya muweze kukua na kuendelea. Hongereni sana GGML na hongereni sana vijana ambao mmepata nafasi siku ya leo. Taifa letu na kwa mkoa wetu wa Geita. Wajibu tulio nao sisi kama serikali, moja ni kuendelea kuwaungeni mkono ili uwekezaji huu uendelee kuwa endelevu katika maeneo yetu, ili tuendelee kunufaika na programu mbalimbali ambazo zinaletwa ikiwemo programu hii ya mafunzo kwa vijana wa Kitanzania. Lakini kuhusiana na hoja hii ya programu, kwetu sisi kama serikali tunaona ya kwamba GGML mnafuata nyendo na maelekezo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii serikali ya awamu ya sita inazo programu maalum na programu mbalimbali ambazo zinarithisha ujuzi kwa vijana. Ukienda kwenye sekta ya kilimo utakuta tuna programu maalum ya kurithisha ujuzi kwa vijana, programu inayoitwa BBT, Building Better Tomorrow Youth Initiative. Kwenye upande wa sekta ya kilimo ambapo vijana wanakusanywa pamoja, wanaimarishwa, wanapewa ujuzi, wanapewa ardhi, wanapewa na mtaji wa kuanzia ili waendeshe maisha yao. Kwenye sekta ya madini pia tunakuja na BBT in Mining, Building a Better Tomorrow in Mining Youth Initiatives. Uwepo wa programu hii ya mafunzo kwa vijana ambayo inafanywa na wenzetu wa GGM inatusaidia kuendelea kuturahisishia kuwa na vijana ambao wanaandaliwa kesho yao iliyo njema katika sekta ya madini. Jambo jema la namna hii linastahili kuungwa mkono, linastahili kupongezwa. Hongereni, hongereni, hongereni sana, na Mungu aendelee kuwabariki, muendelee kutimiza programu hizi. Nataka niwaambie vijana ambao mnapata nafasi hii. Wako vijana wengi wa Kitanzania ambao wangetamani kupata nafasi hii, lakini ninyi ni miongoni mwa vijana wachache kati ya wengi ambao wangetamani kuipata nafasi hii. Itumieni vyema nafasi hii ambayo mmeipata kwa kushiriki kikamilifu kwenye mafunzo kwa vitendo ndani ya mgodi wetu wa GGM. Jifunzeni kwa umahiri, jifunzeni kwa uhodari, jifunzeni kwa wivu mkubwa, mkitambua ya kwamba ujuzi mnaoupata ni kwa faida ya kwenu binafsi, ni kwa faida ya familia zenu, lakini kubwa kuliko ni kwa faida ya taifa letu la Tanzania.
Going journey to empower the next generation of Tanzanian professionals. As many of you know, the mining industry in Tanzania, while full of potential, is relatively faced with a shortage of skilled professionals in the gold mining sector, a gap that's needed strategic long-term investment in people. It was in response to this challenge that GGM introduced the Graduate Recruitment Program and the Integrated Mining Technical Training Apprenticeship Initiative.
Lakini pia ameelezea kwa ufupi tangu kipindi ambacho programu yetu hii imeanza, ambako alielezea kwa ufupi kwamba tumeshirikiana na vyuo mbalimbali nchini Tangu miaka ya 2009 ambako tulianza na watu wachache, lakini baadaye tukaendelea kuongeza wigo na mpaka tumefikia hii siku ya leo ambapo tangu mwaka 2017 zaidi ya wanafunzi 200 na zaidi ya wanafunzi 200 wameweza kupata fursa, na katika hawa asilimia 47 ni wanawake, wakati 53 ni wanaume. Na ameelezea kwa undani zaidi kuhusiana na Critical Skills Program yetu hii na kusema kwamba tunaendelea kufurahia ushirikiano mzuri ambao tunaendelea kupata kutoka kwa serikali yetu, lakini pia kutoka kwa wadau mbalimbali kama vile Tanzania Private Sector, lakini wenzetu wa Tanzania Association of Employers, lakini pia na wenzetu wa Chamber of Mine. Na mwisho kabisa amemalizia kwa kuendelea kuwaasa vijana wetu ambao wamepata fursa hii basi waweze kuitumia vizuri ili basi waweze kupata manufaa ya program kama ilivyokusudiwa.
Wanaanza kuingia kwenye hayo maeneo. Kwa sasa najua mitambo mingi inaendeshwa na watu kutoka nje, watu wanatoka Indonesia, Zambia na maeneo mengine. Kwa hiyo ni fursa nzuri basi kuandaa vijana wetu waweze kushiriki, na hivyo fedha wanazozipata ziwe zina trickle down kwenye uchumi, kwa sababu ni vijana wa Kitanzania, whatever they spend ni humu nchini. Na hilo ndio lengo la Tanzania kama nchi, kwamba vijana wetu washiriki vizuri, tuongeze fursa katika eneo, ndio maeneo ambayo tunasema ya local content katika nchi yetu.
Napenda sana kushukuru kampuni ya GGM kwa kutukaribisha sisi ambao tumetoka kumaliza chuo. Kwa kweli ukitoka kumaliza chuo unakuwa na mawazo ya ajira utapata wapi, lakini kupitia mfumo huu ambao wa graduate trainee unafungua malango kwa upande wa kutupa ujuzi katika fani mbalimbali ambazo tumejiunga. Kwa mfano kama mimi nipo katika upande wa uhandisi. Kwa hiyo katika uhandisi unahitaji mifumo ambayo ni practical skills ambazo zitakusaidia katika kujijenga, katika kuwa katika mfumo mzuri ambao hata soko la ajira likitokea unakuwa na level of experience ambayo itakutenganisha pamoja na watu wengine. Hiyo ni moja. Na pia inakusaidia kujifunza social skills, kwa sababu kwa wengine ambao sio wenyeji wa hapa watakutana na watu tofauti tofauti wa rika mbalimbali. Kwa hiyo unakuwa na working experience na unakuwa uko katika work environment tofauti ambazo zitakusaidia kujua jinsi watu wanavyoendelea.
Naitwa Gilbert David Wagumba, ni mhandisi mitambo. Nimeletwa hapa kama graduate trainee katika upande wa underground infrastructure. Kupitia programu hii nimepata fursa kama muhitimu wa chuo kikuu ambaye nimemaliza mwaka 2024 katika taasisi ya Dar es Salaam. Na kupitia mafunzo haya tunashukuru sana GGM kwa sababu inatusaidia katika kuendeleza taaluma zetu. Hasa hasa sisi wahandisi katika taaluma zetu kumekuwa na changamoto ya kutopata mafunzo zaidi baada ya kumaliza chuo kikuu. Kwa hiyo kupitia fursa hii tutapata mafunzo sasa ya practical na pia ya experience katika maeneo ya kazi. Kwa fursa ya mwaka mmoja itatusaidia kufungua milango katika nafasi za ajira sehemu zingine, hasa katika sekta ya madini na sekta zingine mbalimbali, na pia kulitumikia taifa katika kuendeleza teknolojia katika masuala mazima ya sayansi ili kukuza uchumi wa nchi na kuendeleza taifa letu la Tanzania kufikia malengo yake kama jinsi ambavyo serikali yetu kupitia rais wetu Mama Samia Suluhu anavyokuwa na njozi zake. Kwa hiyo ninaamini kwamba mafunzo haya yatatusaidia sana sana, na ambao tumepata nafasi hii tunaishukuru GGM na tunashukuru pia serikali kwa kusupport mafunzo haya, na tunaamini atakuwa na mchango mkubwa sana katika taaluma zetu.
Habari wateja wetu wazuri wa tablet zetu Tanzania. Tumerestore tablet yetu pendwa ya KD55 yenye kioo, display inchi 8, uwezo wake ni GB 256 na RAM 8. Inatumia laini mbili, macho matatu pamoja na kava lake ambalo ni gumu, ambalo linasaidia ili isiweze kuvunjika kwa urahisi. Sasa mtoto anaweza kutumia kama simu au kuwasiliana na wewe mzazi, lakini pia inakujia na game kibao, katuni na programu za kutosha kwa ajili ya yeye kuweza kujifunza. Lakini pia ina zawadi kemkem kama saa, ufutio, penseli na nyinginezo nyingi. Wai ofa yako ambayo utaipata kwa shilingi 180,000 tu. Kwa mawasiliano tupigie nambari zetu ambazo ni 0759591123. Tunapatikana Kariakoo jijini Dar es Salaam na pia tunafanya delivery katika mikoa yote. Usijisifu wewe mzazi kuchezea vifuu, mfanye mtoto wako afurahie utoto wake.